Lakini all in all kubwa ni kuendelea kuliomba radhi jeshi na najaribu kuifanya very clear intentionally. Nilijua tu ni mshabiki na hata jinsi alivyonijia, lakini haitoshi intention yako na kile nilichokizungumza, ingawa nilikuwa na kijibu kishabiki, lakini kilikuwa kwa vyovyote vile hakikuwa jambo zuri, na ndio maana haraka jioni jana baada ya mapirika maandalizi ya siku nikaona niseme I'm sorry.
Kwa hiyo ndio na wao wenyewe walitoa statement jana, ndio tulikutana, ndio na wao wenyewe walitoa statement jana waki kuonya kwamba na wakionya wadau wengine kuhusiana na jeshi hili wasilifanyie mzaha mzaha, unaona.
Nadhani tulikutana jana.
Kwa hiyo basi bila shaka na wao watakuwa wamesikia kuombaji radhi, na muungwana ndio inakuwa hivyo, akikaa akitafakuri, anarudi chini, anaomba radhi. Na unajua mambo ya mpira wakati mwingine yanakuwa moto, yani wakati mwingine mwili unakuwa umepata joto kidogo.
Unajua Maulid, sisi bahati mbaya ile klipu imezungumza tu nilichosema mimi.
Ndio. Ndio.
Hakukupatikana clip yoyote inamuonyesha yule jamaa. Bahati mbaya sana clip iliyopatikana imepatikana usiku sana, tena inaonekana yule ni mshabiki tu, naye alikuwa na rekodi kama vile unavyojua kukiwa na tukio la mashabiki wanakuwa na simu zao.
Ndio. Ndio.
Siku hizi kila mtu cameraman ambaye inamuonyesha yule jamaa akianza kuzozana na mimi. Kwa hiyo unaweza sijui kama wewe uliiona hiyo clip ya usiku, lakini inaonyesha uhalisia. Lakini mimi nikawaambia watu, maana nilitumia muda mrefu, nikaambia hii hainiondolei haki ya kuomba radhi. Yaani bado hata kama inaonekana kwamba jamaa alikuja kuniprovoke na akaleta utani tena akasema Yanga sijui hapa toa kwenye gari ya Yanga, lakini hainiondolei haki ya kuomba radhi.
Ndio.
Nikamwambia kikubwa ni lazima uambie watu sorry. Yaani lazima useme samahani very clear, yani uwe very clear. Positive kabisa, yani kwamba positive kwamba mimi Haji Manara naomba radhi kwa tukio hilo no matter what. Lakini kama unavyosema ushabiki unapo mpirani huku, wakati mwingine ndio maana tunamwaga kukaa pembe, kutoenda viwanjani mara kwa mara. Sababu mtu ana watu shabiki anaweza kaja akakwambia chochote. Wakati mwingine wewe umetoka huko na mudi zako tofauti, ukaingia mule mtu kakuvuruga ubongo, Kwa hiyo unateleza, unafanya hiki kwenye mpira mtu. Kwa mfano jana, si bora hiyo. Jana wakati nashuka niko kwenye ngazi natoka uwanjani juzi, yani mshabiki tena kavaa jezi ya Simba akaniambia maneno yani mabaya, lakini nikasema huyu mshabiki tu ana ndo kigezo hapa ni utani wa Yanga na Simba. Yani ilinijia nikasema Mungu wangu, Mungu anusuru. Sasa kutoka nje wakati jamaa na interact interview yangu, ni yani akili yangu mimi nilikuwa mshabiki, yani 100%. Hata kama nilikuwa najibu katika lugha yoyote, lakini baadaye unasema hapa bwana niliteleza basi. Kwa hiyo mimi nadhani mjadala wa jambo ufungwe kwa hiyo hiyo statement yangu ya kuomba radhi tena jeshi la magereza na askari wote na taasisi zote ambazo kwa namna moja au nyingine ziliathirika na kauli ile.
Basi sawa, tunakushukuru sana Haji Manara.
Nadhani ndio statement.